Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi limesema kitengo cha ushiriki wa Watanzania katika uwekezaji wa ndani na nje ya nchi kitaanza kufanya kazi mwishoni mwa mwaka huu. Katibu mtendaji wa baraza hilo Bengi Issa amesema kitengo hicho kitakachokuwa na jukumu la kuhamasisha shughuli za uwekezaji kimeanzishwa kwa agizo la Rais Kikwete alilolitoa kwenye mkutano wa 8 wa Baraza la Taifa la Biashara mwanzoni mwa mwezi huu. Amesema kazi ya uanzishwaji wa kitengo hicho iko katika hatua za mwisho kukamilika kabla ya kuanza kazi ifikapo Disemba mwaka huu wa 2015.
Kazi kubwa ya kitengo hiki itakuwa ni kutoa uongozi wa masuala ya yote ya uwekezaji, jinsi ambavyo Watanzania watafaidi fursa hizo. Vile vile kuangalia ushiriki wa sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi zinatakiwa ziweze kufaidi kutokana na uwekezaji unaokuja hapa nchini, kwa kuhakikisha kwamba sekta binafsi zina uwezo unaotakiwa wa kuweza kutoa huduma kwenye makampuni hayo na vile vile kushirikiana na makampuni hayo.